Mr. Speaker, sir. Mr. Speaker, hawa wabunge wawili wamenitangulia mbele, Mr. Speaker. Wamekuwa ya sarakasi yenye mimi siwezi fikia. By the way, Mr. Speaker, sometimes nikikaa chini huwa natamani sana hiki kipawa huyu kijana Junior ako nayo. By the way, the guy is talented. Jamaa amepanga hizi vichwa zote na akapanga line ya uongo mzuri, na kila mtu akainamisha na kila mtu akanyamaza, na akawa anafuatilia Junior ni kama Junior anaongea ukweli na kumbe ni uongo wote. Walai ni kipawa. Ni kipawa. Mr. Speaker, kikianza na mambo ya ODM, Ruto ajue siasa yake na ukora yake inaelekea mwisho. Hapa hivi tukianza hii bunge, kuna waanzilishi wa hii bunge. Mfano, kuna jamaa alikuwa anaitwa Mwalimu hapa. Kuna mtu anaweza mkumbuka? Sasa huko penye tulitoka mpaka saa hii, Mwalimu atakuja hapa aanze kutucommand. Ninatumia mfano tafadhali, kwamba mimi ndio the founder wa hii bunge, lazima sasa mimi ndio nitaongoza. Mtasikiza? So Ruto aache kucheza watu na kutumia watu kupima watu akili. Alikuwa founder wa ODM ni sawa, akafungua ODM ni sawa, akailipia baada ya Kalonzo kumnyang'anya ODM Kenya ni sawa, lakini alitoka akaenda zake. Si ni ukweli? Mr. Speaker, ukweli usemwe sahihi ni kwamba, Mr. Speaker, ODM, whether you like it or not, ni sawa. Ruto anakuja na ODM, hata kama ataibadilisha namna gani, lakini anakuja na ODM. Hiyo ni ukweli na iko hivyo, hatujakataa. Lakini mkumbuke ndani ya ODM inaenda kugawanyika. Mr. Speaker, na hii knowledge yangu kidogo, Wanga, Joho, Wandayi, Mbadi, hii woria hii, huyu woria juu kuongea hii, Junet, huyu Kaluma, somebody Kaluma, huyu ajui dawa ya Colgate huyu Kaluma. Kaluma, not Arati. This guy Alai. Hawa, Mr. Speaker, hao wanaenda na mambo ingine ya kuuza ODM ndani ya UDA. They have nothing short than welcoming Ruto ndani ya ODM. Mr. Speaker, the family of Odinga, mwenda zake Mungu na akailaze roho yake. Orengo, Sifuna, Babu, Arati, nani mwingine wa bunge? I've said the family of Odinga, Raila. Hawa wote, Mr. Speaker, hawa wote, Mr. Speaker, wako ndani ya ODM kinyume na kina Wanga na wako nyuma ya Kalonzo Musyoka. That's the truth. Mr. Speaker, Western saa hii Natembeya amefanyiwa mikutano tatu kisiri. Tatu. Tatu. Mkutano ya kwanza ilifanywa na Wetangula akiwa na MCA wa Trans Nzoia kwa ajili ya kumintimidate na kumweka chini na kusawilisha mambo yake. Ikajulikana, ikaanguka kando. Mkutano ingine imefanywa kwingine na ikahostiwa na Kakamega, imeanguka kando. Nao kuna mkutano bado inatengenezwa na Oparanya kwa ajili ya kutarget Natembeya, but we believe bado inaenda kuanguka chini. Western in particular, Junior ameambia kwamba Ruto hana haja na Western votes. It is true, kama ni uongo, kama ni ukweli, sababu anajua Western, however much he tries, Western this time round Kama kweli ndivyo inavyosemekana kwamba Natembeya is going to deputize Kalonzo, Western yote inaenda nyuma ya Kalonzo. Mr. Speaker, kubali ukweli na usonge mbele. And that is the truth. A time is coming when ukweli unaenda kujidhihiri. Mr. Speaker, about Embakasi South, it is very true, ni ukweli zaidi kwamba this time round hata afanye namna gani, hata aimport malori na malori kutoka Ukambani, Mawathe haendi kuona kiti ya Embakasi South this time round. Whether taken or taken, haendi kuiona. Na you have to explode your mind, sio tu kujiweka pale ulikaa ndio na hapo mwezi.
And all members wenye mmefika siku ya leo, God is good and all the time. Lazima tujue Mungu. Mungu ndio mambo yote. Hata hii viongozi tunachagua bado
Mbunge, haujasema jina hata na count. Wananiuliza ni mgeni kutoka wapi?
nakuja hapo, lazima nitambue Mungu ndiye nikuje. Majina yangu kamili Christopher Oino Mokono, South Mugirango, lakini jina ya mtaa kwa Chogolokoke Owadi Kanyango Minokinyo Kotogogi Moyude Liare. Munamuona ni kijana mdogo, miaka nimekula. Tusidanganyane, wacha tuseme ukweli, ukweli ikufungue ukweli turu.
Nikikuja mambo ya kwanza eti why PO Box Plalifakin akakuja ODM. Yaani amekuja ODM, a benefit from ODM, but we are going to show him something. Tutamrambiza kitu. Hatutaki yeye. Kwa nini hakuwa anakuja kitambo, saa hii ameacha pinyo wacho amelala. Ndiye anakuja kwamba ananyemelea ODM. Tutakupanga. Sisi tunajua kama ni kura ya Nyanza tutagawana. Watu wa Migori nyinyi tuangeni huyo. Lakini sisi wa PO Box Awendo, Kanyorongo, Anyango Papa, Kalonzo Musyoka. Huyo apatisi. But I promise this lady atapata fare. Unajua mimi ni mtu nimelelewa kwa kijiji, najua huyu ako na njaa na atakopa gari. Kwanza kiongozi atakupea fare. Sawa. Tunataka viongozi wa kutenda kwa sababu hata tumbo huyu mrembo unaweza pata alikuja mapema hajakula kitu. Leo mnakutana kwa Chogolokoke mwenyewe. Ndio huyu kijana mdogo, lakini hatari kwa siasa, anajua kuchora. Hapo nimetoka. Uenda muende mapema, mchukue kura kwa wingi. Kama hamtachukua kura mimi nitaona aibu, kwa sababu ile itachokorwa. Si mnajua ile kitu inachokorwa huko juu. Chukua kura tupige kwa wingi kwa Kalonzo Musyoka. Okay, sawa, asante, asante. Kalonzo Musyoka ametusupport 15 good years. Sasa jamii ya Wakamba, mimi niko hapa kwa Chogolokoko wadi Kanyango, tunarudisha deni yenu. Wakamba sio watu waoga, mtakula hiyo. Wenye watakao wagawe. Hata mimi watu wanasema nisimame MCA. Sisimami kwa sababu iko watu nimepanga kwa list kuweka. Tukuje imara, natoa Nyangicha, naweka Mosi wote jango. Na ile women, natoa yule mama anaitwa Consider, naweka Alfred Ombui. Naongeanga mpaka natoa hata jaso. Nakuja Kimondo, natoa, naweka huyu Gwara alikuwa hapa. Naenda huko mpaka Vichambio. Natoa mtu anaitwa Honorable Opiata, naweka Jatingili. Naenda huko Chambio Sawadi Primary, hao ndio watu wame request kwa Chokolokoko tupigie siasa. Natoa ule mtu, naweka ule mwenye alikuwa huko alikuwa MCA hapa Imara hapa ward hii ya hapa. Alikuwa anajiita Jatingili Jarapogi ya Chien, naweka hapo. Nakuja sasa hii kitu mna hii rais hii ndio inawasumbua mpaka South eti mawadi pasa ni usiku. Pasa naibia mama matiji ama naenda kuchukua pasa. Naweka mtu anaitwa Honorable Victor Gweno Kidi Nyundo. Serikali matiyo. Nimepanga line up ama sijapanga? Nimepanga sijapanga? Nimepanga natosa ama sijatosa? Hata mimi nikisimama MCA mtanipea ama mtanipea? Kwa Chogolokoke mwenyewe kijana mdogo mwenye anajua huruma. Nimelewa hii kijiji. Hata mtoto mahali amezaliwa anajua saa hii wewe hujui. Wacha mchezo kidogo. Lakini mahali tena narudi kuongea kwa sababu niko na hasira. Niliacha mama akilala, nikaacha blanketi, nikaenda kuchukua pesa na sikupata. Ule mtu ako na vinyozi huko Amerika, akuje leo, anaitwa Ona Mawadi. Leo ni kwa Chogolokoke mmeonana yeye, au gopi? Atisi. Kwa nini ukuwa unaenda kutetea watu kitambo, ukakunywa kiromu, ukaenda kuongea maneno machafu huko? Kwa nini hujawahi kuwa na ujasiri? Kwa nini hujawahi kanyaga? Eti kwa ng'ombe ya Raila ndio unajua kuchinja hata kichwa. Tutakutana Victor Ogweno Kidi Nyundo. Woda Nyango. Koth gimoyudo liare, serikali matiyo. Kwani tunapembeleza watu hapa? Unajua, let be true to save you. That is why I am serious. Mimi hata ukikuja hapa nje, hata kama wewe ni nani, mnapambana kwa Chogolokoke aogopangi. Macho iko nje, simba imetoa macho, makucha na macho inakuona. Tunaonana na wewe mundu kwa mundu. Yeah, kijana mjenzi. Lakini mwendeni ile kitu mimi nawatuma tena, ende chukua kura kwa wingi. Cheza kama wewe. Hiyo kiti ya president anguka nayo. Kwani Kanyango. Lakini hata mimi watu wanasema nisimame MCA, wacha nipitishe hao kwanza. Wacha nipitize Kidinyundo. Wacha nipitize Ngereza. Wacha nipitize Chapingili. Wacha nipitize Jarapogi ya Chiel.
Yeah. Si watu wamejua tunajua siasa bwana, babu yangu ni mwana siasa. Anko ni siasa. Watu walisema ati nitoe Nyangicha. Hakuna kitu tunasimama Nyangicha, hii ni sosa. Hata yeye alikuja kauliza kwa Chokolokoke wewe ni mnani? Tamtoa na nikue hiyo kwa yote, hata sitampakisia moja. Asante sana. Mungu awabariki, mkue dereva.